Kuna sharti tatu. Sharti ya kwanza alyaqinu billah, lazima uwe na yaqini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an ta'taqida anna Allah huwa shafi walfatiha sababu faqat, kuamini kwamba Allah ndiye mponyaji na Fatiha ni sababu tu. Sharti la pili ikhlas, ni kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kujaribu wala sio kujionyesha. Ashartu thalith, sharti ya tatu. Sharti la tatu ni kurudia na kudumu. Usisome mara moja peke yake halafu uiache. Kwa hivyo ni hapo sharti ya tatu unakuwa ni mwenye kuikariri na kuirudia, unaikariri na kuirudia, unaikariri na kuirudia, kisha kwa kudumu. Usijalie kuisoma tu mara moja afu kaiacha tu hivyo, ukasema ah, nimeshasoma mara moja basi shifa ndio tupatikana. La, jalia yaumiyan laka wal ahli, basi ifanye iwe wirdi yako, wirdaan yaumiyan laka wal ahli, ifanye iwe wirdi yako ya kila siku, wewe na familia yako.